Dozen Selection.
Duniani. Bana, story kubwa leo ambayo niko nayo ni kumuhusu rais kutokea pande za Konde Gang, anafahamika kama Harmonize Jeshi. Taarifa zinasema kwamba mshikaji bado yuko Uturuki na kule yupo kwa ajili ya mchongo mmoja tu wa show ambao anaipiga kule Uturuki. Bata ambalo linafanyika kule ni bonge moja la bata. So kwa mujibu pia wa meneja ambaye anasimamia issue za bookings za performances za Harmonize, anafahamika kama Kajala, inaonekana kwamba mshikaji kule anapiga bonge moja la bata, lakini pia bonge moja la kazi kuhusiana na show ambayo anaifanya pale. Sasa katika moja ya kitu ambacho kimeonekana Harmonize akiwa kule ni kuhusiana na pete ambazo zinaonekana ni za gharama kubwa sana, lakini pia ni za almasi, unajua mchongo fulani hivi wa diamond na nini, design fulani kama Harmonize amejipanga kweli kweli kuhusiana na mchongo wa kumuoa Kajala. So mchongo wapo bana ameuonesha Harmonize kupitia kwenye Insta story yake na gharama ambazo ametumia kuweza kununua hizo pete. So sasa hivi pia tunaona penzi limekuwa la moto kwa sababu Kajala amempost kupitia Insta story yake Harmonize pale na makopa kopa akiwa mengi, ikionyesha kwamba washikaji design fulani kama kitu kimeshakolea hivi. So hiyo ni story kutoka kwa Harmonize na Kajala pande za Konde Gang, na tunamtakia kila la heri Harmonize kwenye maamuzi yake hayo ya kutaka kumuoa Kajala. So sisi tuna bless. Mimi ni Daboy, unaweza kunicheck kupitia Instagram kama Daboy Official. Shout out to you ambaye unafuatilia huu mchongo wa Get to Know kupitia Dozen Selection. Kama hauja subscribe, subscribe right now ili uweze kuwa karibu kabisa na sisi. So mchongo ni Get to Know ya Dozen Selection.